E bwana, leo nataka tuzungumzie wimbo wa Rayvanny, Marioo na Harmonize.
Wamejitahidi kwa nafasi yake. Ukiangalia target yao ni nini, unaona kabisa kuna idea fulani waliileta kwa ajili ya target ya kuwafikia watu fulani, au wimbo wao uwe mkubwa kiasi gani, kukusanya watu wawili wakawa jumla watatu, watu ambao kwenye taifa hili ukitaja top 10 hauwakosi pale ndani. Wameamua kutengeneza kitu kimoja. Unaona kabisa target yao ilikuwa wimbo ufike mbali na watu wengi waweze kusikiliza zaidi wa wimbo. Lakini ukizungumzia kwa habari ya uandishi, kwa habari ya uandishi bwana, wamekosea. Tuseme ukweli, tuwe wawazi. Kwa habari ya uandishi tulitegemea uandishi wa Rayvanny uingie pale, uandishi wa Marioo uingie pale, uandishi wa Harmonize uingie pale. Tuwe na aina tatu za uandishi, sio aina moja ambayo unasikiliza unaona mbona hao yani hamna kitu yani tulichokuwa tunakihitaji, unaona kabisa hamna. Ndo kitu walichokosea. Ukiangalia mle ndani kuna vitu wametaja vimejirudia sana, kitu ambacho hatutarajii kwa wasanii watatu wakubwa kwa waimbe kitu kwa kurudia. Ukiangalia Harmonize ambaye anasifiwa sana, vitu walivyoviimba zaidi ya kuwatamka wale wasanii, katamka wasanii kama watatu pale, afu kaja katamka nini pale mwishoni, nini wanachomsifia kingine alichoandika. Wasijidanganye kwamba huu wimbo ni mkubwa, kwamba wameandika mistari mikali, ni uongo. Ule wimbo unafuatiliwa na watu kwa sababu watu wanataka kujua wasanii watatu wameimba nini ndani yake, lakini ni wimbo wa kawaida tu. Kwa tageti zao sawa, wamefanikiwa. Utaona kwenye upande wa YouTube unakimbiza vizuri, upande wa nini unakimbiza vizuri, lakini kile ambacho Watanzania tulikuwa tunawahitaji wamezingua.